Anaandika mchambuzi wa soka na nguli kwenye upande wa habari hasa hasa za michezo hapa Tanzania, kwa maana ya Jemedari Saidi ama Bin Kazumari, kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na taarifa inayohusu klabu ya Young Africans na kesi ambayo waliipeleka katika mahakama ya usuluhishi CAS. Jemedari anaandika kama ifuatavyo na nukuu: Yanga Sports Club yaangukia pua CAS. Dabi iko pale pale na haina kipengele. Kipengele uje nacho wewe. Klabu ya Yanga ya Dar es Salaam imeshindwa kesi yake ya awali iliyoifungua kwenye mahakama ya usuluhishi ya michezo CAS. Yanga Sports Club katika kesi ya msingi iliyofungua dhidi ya TFF, bodi ya ligi na Simba Sports Club imeomba kupewa alama 3 na mabao 3, lakini ikaomba CAS pia izuie tarehe ya dabi isipangwe mpaka kesi ya msingi itakaposikilizwa, yaani ile ya kudai alama 3 na mabao 3 kwa walichosema Simba Sports Club waligomea mchezo tarehe 8 Machi 2025. Walalamikiwa Simba Sports Club, TFF na bodi ya ligi kwenye utetezi wao walipinga Yanga Sports Club kufungua kesi CAS na kuzivunja mamlaka za TFF kisheria. Na kuzivuka mamlaka za TFF kisheria. Kwenye hukumu ya CAS wamekubaliana na Simba Sports Club, TFF na bodi ya ligi kwamba wao CAS hawana mamlaka ya kuzuia kupangwa kwa tarehe ya dabi, lakini pia wamekubaliana na walalamikiwa wao CAS hawana pia walalamikiwa wao CAS hawana pia ya kushughulikia jambo hili. Kwa maana ya kwamba wamekubaliana na walalamikiwa kwamba wao CAS hawana pia kushughulikia jambo hili kabla halijapitia kwenye mamlaka ya kisheria za TFF. Hivyo basi shauri la Yanga limepigwa chini na sasa TFF na bodi ya ligi wako huru kupanga tarehe ya dabi na itapigwa kama kawaida. Kwa hukumu hii, Yanga Sports Club wakigomea kucheza dabi itakapopangwa, maana yake ni kwamba watapokonywa alama 15. Wako tayari kwa hilo? Msimamo wao ulikuwa hakuna kucheza hiyo mechi, lakini walikuwa wanategemea CAS ambako wamepigwa za uso tena pamoja na lundo la mawakili walioorodheshwa huko CAS. Dabi haina kipengele, kipengele uje nacho wewe. Bin Kazumari Mtipa, the voice of voiceless. Anamaliza kwa kuandika hivyo Bin Kazumari Jemedari Saidi, kimaanisha kwamba dabi iko pale pale na TFF sasa wapo huru kupanga tarehe mpya ya dabi, na kama watagomea Yanga watapokonywa alama 13. Kwenye upande wa maoni wapo wengi sana ambao wameandika maoni. Fetele Star yeye anasema TFF kwenye hizi mechi 4 turuke nao hakuna namna. Huyu anasema niliuliza mapema wanasheria ni wale wale, jibu wamepata. Mwingine anasema anaomba kuuliza hivi wanasheria wa Yanga kuna kesi wamewahi kushinda? Nimecheka sana. Huyu anasema vitu vya aibu hivi. Huyu anasema Yanga haijawahi kushinda kesi yoyote CAS. Huyu anasema ni habari au taarifa ya unazi. Watu ni wengi sana ambao wametoa maoni yao kuhusiana na hii taarifa ambayo ameitoa Jemedari Saidi ya kwamba Yanga wameangukia pua CAS. Na wewe una maoni gani? Tuandikie kupitia comment. Hii ni Ayoma Media, langu jina naitwa Jadu.